You are watching Mnzava TV Online. Talent, skill within.
Serikali mkoani Kilimanjaro imebuni mbinu endelevu ya kukabiliana na tembo wanaosababisha maafa mbalimbali kwa kuanzisha ufugaji wa nyuki wenye tija katika wilaya ya Rombo, Same, Siha na Mwanga. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amebainisha hayo pindi alipofika katika chuo cha viwanda vya misitu kwa lengo la kujionea shughuli za utengenezaji wa mizinga ya kisasa ya nyuki itakayosaidia kupunguza idadi kubwa ya tembo wanaotoka katika hifadhi ya wanyamapori hapa nchini na kusababisha baadhi ya watu kupoteza maisha na uharibifu wa mazao.
Kama mnavyofahamu, tumepata shida ya tembo kule wilaya zetu kadhaa, Mwanga, Same kwa upande wa Mkomazi, lakini pia upande wa Tsavo upande wa Kenya. Inaelekea kwamba wenzetu wa Kenya wamewafukuza tembo kwa sababu ya uharibifu wa mazao. Kwa hiyo tembo wameingia kwa wingi sana kwetu. Lakini hiyo ni njia moja. Njia nyingine ni kwamba tembo huwa wana mapito yao ya matumizi mbalimbali ambayo kila mwaka kuna msimu ambao wanarudi kwenye maeneo yao. Sasa kama haya maeneo yamekwisha hamiwa na binadamu, inaleta madhara kama tulivyoona Mwanga. Mzee mmoja amekutana na tembo, tembo amemdhuru mpaka ikasababisha kifo chake. Lakini pia wananchi wanaishi kwa hofu kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tumeagiza hii mizinga itengenezwe kama njia rafiki ya kumtoa tembo asiingie kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hii mizinga imekwisha tengenezwa, tumeshawaandaa TFS kuandaa nyuki. Tutakapopeleka watawekwa nyuki zote, alafu zitapelekwa Mwanga kiasi, Same kiasi, Rombo na Siha. Na ndio maeneo ambayo tembo wanaingia. Kwa hiyo tutayaweka kitaalamu, watayaweka wataalamu kwenye ushoroba unaohitajika, na baada ya hapo tutaenda kukagua. Nadhani baada ya wiki moja tutaenda kukagua kuona namna gani wameweka na inavyofanya kazi. Licha ya hivi itahitaji pia sisi tuwe na makubaliano na wenzetu wa Kenya kwa sababu tunachangia sehemu ya mbuga na sehemu ya mpaka wote ambao una tembo. Sasa kama wao wanawafukuza tembo kule kwao, tena wao wanatumia umeme, alafu inakuja inaingia huku kwetu, inataka makubaliano ya kidiplomasia mazuri kabisa ambayo yasilete mgogoro, kwa sababu wote tunafaidika na tembo kwenye utalii na sisi wote tunajitahidi kuwatunza tembo ili kuvutia utalii wetu zaidi na zaidi. Kwa hiyo sisi njia ambayo tunataka kuwaondoa tembo ni kuwaondoa kwenye makazi ya watu, lakini kuwarudisha Mkomazi. Na wenzetu kwa sababu wamekwisha wafukuza kwao, ni vizuri sisi tukawawahi mapema wasirudi kule tena, waingie msituni Mkomazi. Tembo watakao kuwa wameenda Rombo ndio kidogo itakuwa changamoto, kwa sababu mara nyingi Rombo wanaenda moja kwa moja kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tutawazuia kwenye lile eneo ambalo liko linapakana kwa ukaribu na tuseme pale kitobo ya Mwanga, ili wakishatoka kwenye kitobo ya Mwanga, ile njia yote ile ushoroba ule utumike kurudi Mkomazi. Tunafikiri kwamba hii itakuwa ni njia sahihi na rafiki isiyotumia umeme na isiyowadhuru binadamu wala tembo wenyewe. Kisayansi inasemekana kwamba masikio ya tembo ni ngozi yake laini, sio ngumu kama ya ngozi yake ya mwili, na nyuki anauma masikio ya tembo. Kwa hiyo na tembo akiumwa na nyuki hawezi kuvumilia. Kwa hiyo tumetumia njia hiyo kufikiri kwamba tutakuwa tumetatua tatizo hili. Kwa hiyo tutapeleka kwa kuanzia hii mizinga 40, tutaigawa 10 10 kwa kila wilaya, alafu tutaona Same na Mwanga kunaweza kuwa na ziada kwa sababu TFS wana mizinga ya ziada. Kama TFS wana mizinga ya ziada tutaongezea pale na kuweka sawa sawa. Wananchi wawe watulivu. Wataalamu wamekwisha pita kutoa elimu jinsi ya kumfanya tembo asikasirike, sababu tembo ana hasira sana. Lakini kuna utaratibu ambao wananchi wamekwisha fundishwa, wafuate hayo maelekezo kwa umakini sana. Pia kuna namna ambavyo tembo unaweza kutembea naye bila asigundue kwamba yuko na wewe, na hizo kufuata huo utaratibu pia wananchi wamekwisha fundishwa. Na wananchi pia wana uzoefu kwa sababu ya maeneo huwa yanaingiliwa na tembo wakati wote. Kwa hiyo watumie ile elimu kwa ajili ya kujikinga na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatuwakasirishi tembo na hatuingii mtafaruku na wahifadhi. Ukiacha hivyo, hii itakuwa ni njia nyingine ya kupunguza mwingiliano wa tembo na binadamu kwenye makazi. Kwa huenda wamezagaa, na kama wanapita nyakati za usiku, sio rahisi sana kujua athari yake. Na wakipita usiku mara nyingi wanaingia mashambani. Kwa hiyo Siha wameharibu mazao zaidi. Mwanga wameharibu, Mwanga na Same wameharibu mazao na Kudhuru watu. Na Same wanaenda mpaka mjini kwa sababu kule zamani ilikuwa yote ni eneo lao, ni eneo la pori. Kwa hiyo wataalamu kwa kweli walitakiwa kutuambia kwamba kila njia ya tembo anaporudi anakuja kufanya nini, kwa sababu kuna maeneo inabidi tuwatengenezee maeneo mengine. Kwa mfano ukiweka mzinga sasa na mzinga wenye nyuki, hatarudi tena lile eneo na atalimaki, hawezi kurudi tena. Lakini lazima tujue kwamba kimila, kiutaratibu wao tembo walikuwa wanarudi kufanya nini. Kuna maeneo ya kuzalia, kuna maeneo ya kutunzia watoto, wana utaratibu wao pia wa maisha ambao ni mzuri tu. Lakini sasa sisi tunaingia tunafanya makazi, tunaingia tunafanya mashamba, tunafanya vitu tofauti tofauti. Ni vizuri wataalamu wanaohusika na hifadhi ya tembo wangetuambia kabisa kwamba anaporudi hapa anakuja kuzalia kwa mfano. Sasa kama anakuja kuzalia pale, akikuta mji, akikuta mzinga alafu asiende, atazalia wapi? Kwa wao watengeneze kile kinachofanana na eneo ambalo tembo anazalia. Sasa tembo aende azalie pale. La sivyo tutaendelea kukutana na wanyama ambao hawaongei, wao wanafuata tu kanuni yao moja ambayo wanaifahamu ya kitamaduni.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Bwana Chediel Mnandi amesema wanaunga mkono wataalamu waliotoa wazo hilo la utengenezaji wa mizinga hiyo licha kuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa mbao.
Kwa kuwa tulikuwa na vizinga tayari tumetengeneza pale, ilikuwa inahitaji finishing tu. Nikamwambia mkuu kwamba itapatikana mizinga 40 ambayo ndio imepatikana leo. Kwa hiyo utengenezaji mzinga ni mzuri, tunatengeneza, tunauza, na hasa pale tunapopata oda inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu tunapata na hela za kuendesha mradi huu. Maoni yangu ni kwamba ni jambo zuri, hasa kutokana na kwamba wataalamu wamependekeza kwamba nyuki wanafukuza tembo, na kwa sababu tembo wameinvade maeneo ya watu, ni vizuri watafutiwe namna ya kufukuza ili wasifukuze watu. Changamoto kidogo ni mbao, upatikanaji wa mbao ni changamoto. Tunapata magogo kutoka West Kilimanjaro ambayo tunachukua mbao tunakausha kwa ajili ya mizinga. Kwa hiyo inabidi tutumie hizo mbao zilizokauka, kwa sababu huwezi kutengeneza mizinga ambayo mbao hazijakauka. Bisha chuo kinatengeneza mzinga, waje watoe oda tuwauzie. Bei zetu ni nzuri, sio kubwa.
Hata hivyo, Bwana Haviamana Nyamaliza ambaye ni mdau wa mazingira amesema hatua hiyo itasaidia wanajamii wanaoishi katika wilaya hizo kuishi bila hofu na kukuza uchumi kupitia zao hilo la nyuki.
Kwa hili jambo ambalo serikali imeamua kulifanya kwa ajili ya kupeleka mizinga kwa lengo la kuweza kuwakimbiza tembo ambao wametoka Kenya wanakuja Tanzania. Kwa upande wangu mimi naona kwamba ni nzuri kwa sababu tembo kwanza ni wanyama waharibifu, lakini tembo wanaweza kusababisha vifo hasa kwa binadamu, kwa mazingira ambayo ya karibu ambayo yamezungukwa na binadamu. Lakini vile vile kitu kingine ambacho tunaona kwamba ni faida kwa kupeleka mizinga ni pale kuwafanya tembo waweze kuhama katika eneo lile na kwenda sehemu nyingine, ili waweze kuepukana na matatizo kama ya vifo ambavyo vinatokea, hususan kama maeneo ya Mwanga ambako kumeonekana kuna vifo vya watu japokuwa ni moja moja wanatajwa, lakini vifo vimetokea ni vingi na visababishi ni tembo. Sasa hii hatua ya serikali kuchukua kupeleka mizinga kule ili tembo wale, kwa sababu nimesikia kwamba tembo wanakimbia nyuki, nyuki wanawang'ata, na hakuna sababu nyingine ya kuweza kufanya hivyo tofauti labda kuwatumia watu wa hifadhi wa wanyamapori kwenda na labda kwa kuhalasi waweze kuwakimbia.
Nikiripoti kutoka chuo cha viwanda vya misitu mjini Moshi almaarufu kama FITI, kinachomilikiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya idara ya misitu na nyuki, Roman Mziacharo, Mzava TV.